Panaonyesha kwamba Balama alifanya nini. Yaani hii imeleta tu kwamba kumbukumbu kwa wale wenzetu ambao jana wamelia. Ndio hivyo wale inatakiwa wajue kwamba yani watuulize sisi kwamba fainali yachezwa vipi? Anza yani ukienda ugenini. Yaani sisi huaga Yanga hatuna ugenini wala nyumbani. Si popote kwetu. Unaona? Kwa hiyo wenzetu sasa wameenda kucheza kama vile wako wapi? Wako Morogoro huko ndio hivyo Manungu. Sasa amewakuta. Watuulize sisi kwamba ili tuwape mbinu za kuwamalizia hapa nani? Hapa nyumbani. Kwa majina mimi naitwa Bwana Binuru Musa Hoza, mkazi wa hapa hapa Tanga.
Okay. Bwana, wewe ni mwenyeji hapa. Hapa inavyoonekana hapa mashabiki wa Simba wengi tofauti na wa Yanga. Shida iko wapi Tanga?
Kaka, mashabiki wa Simba hapa labda uone jezi tu.
Hapa Simba ni wengi bwana.
Wamejificha, hawapo kaka, sisi wenyewe tu.
Wamejificha ila ni wengi.
Wamejificha. Hamna kaka, saizi kaka wamelala saizi.
Wanawazidi wa.
Unaona, saizi wamelala hawapo. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo bwana, sisi hapa ndio hivyo kwa leo JKT wakae vizuri, tutashinda tatu.
Bwana JKT wanasema kwamba wanautamani huu mchezo. JKT inaonekana wamepenya penya sana, kuna njia wanazijua kwenye hili jiji bwana.
Sasa kaka, nikwambie JKT huyo ina maana mimi namuona kama mtoto mdogo. Na kuna kauli moja inatembea kwamba kuna timu nyingine zitaacha zisicheze na sisi. Kwamba ni wanatuogopa sisi. Kwa hiyo JKT ina maana leo ni hata na hii hali ya hewa, lakini atachezea tatu, hana lolote JKT.
Inaonekana kuna sehemu za kujificha huko Tanga hapa, ukapata babu fulani hivi akakukoleza moto nini, mchezo ukawa mgumu leo bwana.
Sasa kaka nikwambie, huaga sisi wananchi huaga hatuna sijui tutembee hapo, sijui tunywe maji, sijui tufanyeje. Sisi hapo uwanjani tuna watu. Unaona, usimuone kwamba Dube labda katulie hivi. Dube ana uwezo wa kumpa goli mgongo, lakini washangaa goli mtu akafunga mwingine na nini. Unaona? Kwa hiyo sisi hatuna dogo kaka. Kwa hiyo
Bwana unawaambiaje sasa JKT?
mimi nawaambia JKT waje kwa heshima, wajue kwamba anacheza na timu kubwa, unaona, waje kwa nidhamu. Ila ina maana kipigo ina maana lazima kiwahusu, goli tatu zipo. Mimi naziona wala sio nani.
Ila bwana wana Simba bwana wanawazidi hapa kwa wingi ujue.
Sasa kaka, mimi nikwambie, yani hapa labda utafute jezi ya Simba.
Nyinyi mashabiki ni wachache sana Tanga.
Simba hawapo kaka, hata jezi yenyewe hawavai, kama wapo lakini jezi hawana. Kwa sababu anajua sisi, ina maana jana kilichotokea. Jana ilikuwa wale mkono, unaona, lakini ndio hivyo kwa sababu refa naye ndio hivyo, kanani ndio hivyo mambo yakawa vile.
Okay.
Ila kwa hizo mbili kaka, sasa mimi nikwambie kwa Simba mechi hii hapa kesho kutwa, ye kwa heli, hamna kwamba eti kila siku njana eti kila nani kama wale nani wa Saudi eti ameshinda mbili sijui amfanyaje. Hapa atoka kaka. Kombe si twaliachia laenda. Wala hawezi kubaki na kombe yule.
Mnyama huyu anaweza kupindua matokeo huyu.
Sasa kaka, mimi nikwambie yule hana timu kaka. Yule ina maana hata kauli aliyoanza nayo yule anajenga timu. Ila sasa kule kushinda papatu papatu kaka anakuwa.
Blaza.